Mudi.
Ah, kaka tuko vizuri kaka.
Wameingilia mechi yenu.
Nani kaingilia mchezo huu kaka?
Wameweka mchele huko upande wa pili.
Sasa ukitaka kujua kabisa watoto ambao wana akili duniani basi ni wale watoto wa Modi. Wao wenyewe kule wana mtihani mzito kweli kweli Al-Misri kule. Wanawasubiri kwa hamu kweli kweli. Alafu sasa mchezo wetu kwamba sasa unaisha saa 12, kipindi hicho tushamaliza game kama mtu shambadua 5 ama 6, kipindi hicho unaingia kibanda umiza sasa.
5 na 6 kweli hapo.
Kaka, nimekwambia hivi, unaona squad tunayoianzisha hii ya kwenda Tabora, kaka, haya ni malipo. Unaambia ule msemo wa wahenga unaokuambia kwamba malipo hapa mbinguni unaenda kupiga story tu. Baba, haya malipo sasa tunakwenda kuyafanya Tabora. Tabora huyu ambaye kwenye mechi ya awali nikiwa mimi mwenyeji, unakumbukumbu alinikungutaga goli 3, alinigea kibajaji Chamazi.
Kama mtoto.
Ah, kaka, alinifanya mimi nimerudi majoe kaka, nimejikunyata kaka, naumwa mimi kaka. Nimekwambia, na ndio maana unaona mimi rais wote Tanzania, nikasema kisasi hiki ambacho nakwenda kukilipa kule Tabora, haiwezekani akina Aziz Ki waende peke yao peke yao bila amiri jeshi mkuu, mimi hapa rais wote Tanzania. Nikasema lazima nikawa shuhuda katika mauaji haya. Ninapokueleza kwamba tunakwenda kufanya mauaji atomic zamana, kwa sababu hii ni mechi ya kisasi Sasa uongozi wa Yanga uliposti kwamba hii mechi ni ya kisasi. Sasa unakumbuka tumemleta mchezaji ambaye ni Kangalombo. Likangalombo akauliza mechi ya kisasi kivipi?
Kangalombo asema ana shughuli.
Subiri sasa nikuelezee kaka. Likangalombo sasa baada ya kuambia mechi hii ya kisasa akauliza, yani kisasi kivipi? Akasema bwana, hawa jamaa tugeaga bajaji pale Chamanzi. Akaambia nigee video ambayo wafunga kina Makambo. Unajua Makambo yupo kule, Makambo pamoja na Yakuba Sone. Akaziangalia Likangalombo zile video zile. Haki ya Mungu, Likangalombo amelia, anakuambia nileteni hao. Yaani nimekwambia ameenda huko Tabora. Likangalombo analia akiangalia ile clip alitufunga 3 alitugia siki bajaji kaka. Kwa unaona jinsi gani kwamba mechi hii namuona Likangalombo peke yake ana goli zake kama 8 hivi.
Wewe.
Mimi nimekwambia mimi kaka hiki kaka, ukitaka kujua kwanza Tabora wenyewe moto unakwenda kumwasha kwanza wao wenyewe sasa kwa bovu.
Kwa Tabora hii ya Chikola.
Angalia wamekutana na wale nani wa haya wala Senene wale nani wale Kagera Sukari. Alafu ukitaka kujua ameisha. Ukumbuka Kagera Sukari wamemwacha yule kocha wao, wamemleta tena, sio wamemleta yule ambaye alikuwaga golikipa watoto wa Modi Kaseja kaka. Sasa kama unakwenda kutolewa na kocha ambaye ni alikuwa golikipa kaka, wewe ushakuwa mbovu kaka. Sasa anakwenda kukutana kipindi kile alikuwa anapitia kwenye tanuri la moto. Sasa ametupa kibajaji. Sasa anakwenda kukutana yeye mwenyewe kashabomoka, tunakwenda kukutana na sisi tushakaa kwenye level.
Msemaji wenu karibu tena huko.
Karibu nini tena msemaji au ile ya nani ambayo nimemwona mkuu wa mkoa kule ameshaanza kuweweseka.
Karibu.
Maana mkuu wa mkoa kuna klipu mimi nimeiona anasema Yanga kutokana na mechi hii ya kisasi amevamia mji wa Tabora, anakuja na gari kama zote. Tunafanya squad za kufa mtu. Nikamwona na waomba watoto wa Mudi pamoja na Azamu, anasema wakampe supporter. Na akaenda mbali zaidi pamoja na kiomba supporter watoto wa Mudi na Azamu, nimemwona kaahidi pesa. Sasa nikaa najiuliza, hivi nikienda kule na kwenda kumuuliza Tabora hizi pesa akakupa nani? Sasa mwisho wa siku nimekuja kubaini mtoto wa Mudi katia mkono akishirikiana na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nimwambie mkuu wa mkoa kwa kuelekea mechi mchezo wa kesho hii, no street not surrender. Nimwambie mkuu wa mkoa kesho aje na majaketi na panado za kutosha, tunakwenda kumuua Tabora pale. Pamba Jiji aliahidiwaga pesa mpaka akapewa na advance.
Pamba Jiji silikuwa tawile.
No, kaka, na ndio maana sisi wanavyosema kwamba ni matawi yetu. Huyo anaongea kama haya ni matawi yetu, mlete yeye, mbona anakimbia kaka? Angalau anamshinda mpaka Songea kina Mapunda wale. Wanajiamini, wanakuja uwanjani napambana, anakula mbili, tunampa bodaboda, anaondoka zake. Lakini hili ambao tunawadunda wenzao wale kina Mashujaa 5 6, utasikia nalozoka mitandao na kwambia matawi yetu. Sasa tarehe 8 angekuja tumuonyeshe twende tukashindane sasa. Tujue kabisa kumbe wao tunawapiga 5, hawa ni GSM kwa sababu wanadhaminiwa na GSM. Huyu mtoto wa Mudi kama ametufunga ametoa sare au nimempiga chache kwamba huyu hajadhaminiwa na GSM. Sasa bwana kimbia sasa kaka.
Umemsikia msemaji wao anasema timu bora Tanzania ni upande wa pili tu ndio timu inawaogopesha.
Kwa ubora gani? Kwa ubora gani aliokuwa nao? Angekuwa bora angekimbia hiyo tarehe 8 kaka. Kwa sababu mtu ambaye yuko bora, lete timu uwanjani tupate ushindani kama alivyoleta Songea pale. Mimi Songea tunakwenda kucheza ule mchezo wa FA juzi kati hapa. Yaani natoka pande za Majoe nikiwa na imani kwamba leo kuna 8. Mwisho wa siku tulivyofika pale mipango sio matumizi tukafunga goli 2 tu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale Songea walikuwa bora. Na hata sasa hivi ukiniuliza mtoto wa Mudi na Songea, nani yuko bora? Na kujibu mapema tu kwamba Songea wako bora kutokana ametuzuia mtoto wa Mudi anapigwa 5, lakini Songea karudi goli 2 tu na hapo hapo hajakimbia uwanjani. Nani yuko bora kati ya mkimbiaji na yule timu uwanjani? Nani yuko bora? Yuko bora aleta uwanjani timu tukashindana, mtoto nimempiga Nimemgudulia mbali. Sasa sikiliza, watoto wa Mudi hawa wasiwaiaishe mechi ya tarehe 8. Waambie kwenye mechi ile ya ligi kuu ile hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Sasa kuna FA. Mimi nimeingia stare kwenye 8 bora ambao wenyewe wanasema robo finali. Na mtoto wa Mudi kaingia kwenye 8 bora wenyewe wanasema robo finali. Tuwaombe bodi ya ligi na TFF. Naomba kwenye 8 bora hapa wasipite hivi, wasipite hivi. Naomba lete tarehe na lete mtoto wa Mudi, lete
Kasi wamewapa siku 10 wapeleke vielelezo wenyewe na TFF na bodi ya ligi.
Nani apeleke?
Kasi wamewapa siku 10.
Ehe, na sisi tunachokitaka, na ndio maana tuliwaambia hawa bodi ya ligi. Na ndio maana sasa hivi kuna usumbufu mkubwa na msumbua yule waziri wa michezo yule. Angalia kwanza kile kikao alichokifanya juzi kilikuwa mpaka na lana. Unaona mpaka umeme umekatika. Kilikuwa na lana kile kaka. Wewe mpaka umeme unakatika.
Si mlikuwa nje?
Nimekwambia hivi, yani ilikuwa hivi. Wale viongozi wa Yanga na watoto wa Mudi, sijaelewa kama watoto wa Mudi walidokezwa, lakini Yanga kama Yanga hawakuambia kama kile kikao cha nini. Wao waliwaambia njoo tujadiliane kwenye kikao cha serikali. Mwisho siku walivyokwenda viongozi wa Yanga walijua labda kwenda kufanya labda kuongelea mambo ya ligi yetu. Mwisho siku wakaingiza mambo ya dabi pale. Yaani wanasema tufanye sijui nini, sijui wenyewe wanaita. Wanasema sijui tuelewane mchezo ule urudiwe. Walivyoona viongozi wa Yanga amekunja ngita, waziri wa michezo kabadilisha hapo hapo. Mimi sikuja kuongelea dabi, nimekuja kuangalia mechi kwamba tunaomba mfanye fair play kwamba irudiwe. Ndio viongozi wa Yanga kaondoka, waziri wa mchezo ndio pale anajificha sasa.
Mnatishia watu huko.
Tuna wapi?
Mnatishia watu.
Tunatishia kina nani kaka? Leo mwambie Nimekwambia hivi Tabora wewe atanieleza pointi 3 alizibebaje bebaje.
Viongozi wa Tabora mnatishia.
Ndio maana mzungu anakuambia no street not surrender. Nimekwambia Tabora pointi 3 anakwenda kustapika na magoli kama yote. Hii mechi ya kisasi lazima afe, lazima afe. Na ndio maana angalia kwanza mpaka toka ile juzi. Yaani mkoa wa Tabora zinaingia gari kama hizi, kama zote, yani za kutosha. Sasa leo ndo mauaji halaiki barabara Morogoro Road kuitafuta Tabora, kutafuta Dodoma huko wote huko. Kaka ni mauaji halaiki kaka.
Okay, shukrani.
Tukishaamua jambo letu kaka tunaga mbambamba. Mwambieni mtoto wa Mudi biashara imeshaisha, na nimwambie Ali Misri. Ali Misri mwambieni hivi kesho mtoto wa Mudi anakufa 5. Alafu akija hapa mashabiki tuko hapa hapa tuletee jezi tu kaka.
Okay, shukrani.
Oya mimi naenda zangu Tabora.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.